Kila siku anapovalia sare yake ya naibu wa chifu ni fursa nyingine ya kupambana na ukeketaji, jukumu ambalo Penina Mwambe alijitwika baada ya kuolewa katika eneo hili la Marimanti, kaunti ya Tharaka Nithi.
Kwanza nilikuja wakanikataa. Unaona ile kukataliwa na watu? Nilikuja mimi nikakataliwa na watu kabisa kwa hiyo kijiji. Ikakuwa wamenikataa kabisa.
Akiwa sasa na umri wa miaka 32, Penina amejizolea maadui katika pembe zote za lokesheni anayoongoza na hata lokesheni jirani. Kisa na maana kupambana na tamaduni hii iliyopitwa na wakati.
Na ikawa tuseme umewaita mahali kwako hawezi kuja. Sababu wewe ni bibi ya mtu lakini wewe si full bibi. Ni yani kuna kitu unakosa.
Chifu huyu ambaye alisomea utaalamu wa madawa, alipoolewa katika kijiji hiki alitengwa na wanawake wenzake hata kanisani kwa sababu yeye hajapashwa tohara.
Ile changamoto kubwa ilikuwa, unaona mkienda church ama mkienda mahali watu wamekusanyika, ukienda ukikaa kwa hii kiti, kaa hujatahiriwa, mtu mwingine hawezi kaa karibu na wewe. Cause wewe walikuwa nasema wewe unanuka.
Alipopata fursa ya kuwa chifu, alijua sasa ana nafasi mwafaka ya kupambana na ukeketaji mara moja, akaanza vita.
You deploy your own informers. Huyu ni mtu mwenye unatafuta na koso, yani ni mtu anaweka siri sana. Hata kwa simu yake hawezi save jina yako. Hapana, anaweza tafuta jina andike jina ingine fani fani. Anakuambianga nikikufresh mara mbili unipigie. Anakupatia mambo yenye inaendelea kwa kijiji. So hata ukienda kwa kijiji, mtu elewi nani alikuambia.
Katika miaka 7 ambayo amekuwa chifu, amefanikiwa kuwafurusha wakeketaji wawili kutoka kwa lokesheni yake.
Kila mtu anashangaa huyu mama anatoanga mambo yake wapi. Mpaka wakati mwingine wakaanza kusema hii simu yangu nikaa imelowa. Njoo wanasemanga ikienda niangalie hivi naona pombe. Ami najua ile mambo imefanya. Juu ukiambia mtoto mimi nakupiga picha kama umetahiriwa nitajua, nakwambia usinipige. Nilikuwa naambiwa nitaenda kutahiriwa lakini sitaenda. Sasa mtoto mwenyewe anakuambia. Hata watoto wamenijua nikipita na pikipiki wananiambia Madam Penina simama tukuambie. 1 2 3 ilikuwa inapangwa.
Katika azma ya kupambana na ukeketaji, amefanikiwa kupunguza ndoa za mapema katika lokesheni ya Kiriri. Kazi ya Penina imepigwa jeki na kampuni ya Plan International.
Initially, we were addressing FGM through our normal child protection programming, and so we began a very specific anti-FGM project because of the need that was there, having a number of girls not transiting to high school and a number of dropouts in between the classes. And so we began the project in 2014. And when we began the project, the FGM prevalence was at 58%. And through this intervention, the last end-term evaluation that we did in 2017 reflected that we had declined from 58% to 48%.
Hivyo taifa la Kenya linapojaribu kumaliza ukeketaji kufikia mwaka wa 2022, machifu wana mfano wa kuiga kutoka kwa Penina. Nancy Onyancha, K24, saa 1.